Leo ni tarehe 8 ya Machi 2020. By the way, pia ni siku special kabisa kwa mama zetu, dada zetu, ambapo pia leo wanasherehekea siku yao ya wanawake duniani. Na siku ya leo bana, maeneo ya Millenium Tower hapa, maeneo ya makumbusho, kumeandaliwa event moja nzuri sana kwa ajili ya kuwapongeza wakina mama, na by the way pia kuna mastaa wengi sana ambao pia wamehudhuria kwa ajili ya kuhakikisha kabisa wanaifanya siku ya leo ni siku special. Na by the way pia maeneo ya Millenium Tower hapa makumbusho, baadhi ya mastaa ambao pia wamekuja kushow love kwenye event hii kwa ajili ya kuadhimisha wakina dada, wakina mama ni pamoja na Shilole, mmoja kati ya kina mama ambao, wakina dada ambao kwa namna fulani ameweza kupambana na kuhakikisha kabisa maisha yake anaweza kusogea. Mwanamke ambaye pia ni mpambanaji, Shishi Food ana kampuni yake hiyo ambayo ina vyakula. Na moja kati ya star mwingine ambaye pia amehudhuria kwenye event hii siku ya wanawake duniani pamoja na Gigy Money. By the way, pia Gigy Money ni moja kati ya wanasanii ambao pia wa muziki wa Bongo Flava ambaye anafanya vizuri tunafahamu, na amekuwa ni mwanadada ambaye pia ana matukio mengi mengi tofauti tofauti, na pia amehudhuria ni pamoja na mkuu wa wilaya ya Kisarawe, namzungumzia Jokate Mwegelo. Jokate ni moja kati ya kina dada ambao pia ameanza mbali, tunafahamu pia alianza na mambo ya modeling akaja kuwa Miss, lakini pia this time around amekuwa ni mheshimiwa ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Lakini pia kuna mastaa tofauti tofauti, na mmoja kati ya mastaa ambao pia wamehudhuria kwenye event hii ni pamoja na Queen Darleen, huyu ni dadake na Diamond Platnumz, ambapo tunafahamu pia naye ni mwanamuziki. Kuna mastaa wengi tofauti wakina Mbalulu, umeona kuna mastaa kama wakina nani, mastaa wengi sana ambao pia wamehudhuria. Kama unavyoona kwenye event hii, watu wengi sana ambao wameweza kujitokeza na vitu kama hivyo, au vipi?
Simba oye! Hebu Simba pige kelele watu wajue huko. Nirudie. Haya, Yanga oye! Jamani, nimesikia wenyewe. Yanga oye! Simba oye! Kumbe matokeo yapo tayari eh? Sasa nawaza kwa mfano Yanga wakashinda leo ni tarehe 8. Mimi nawaza sana leo, nilikuwa nawaza asubuhi. Hivi ikitokea leo Yanga wameshinda siku ya wanawake. Nikasema Yanga wakishinda siku ya wanawake, maana yake Yanga itakuwa timu ya mama. Sasa fikiria wakishinda Simba siku ya wanawake, maana yake kuna mtu ameolewa. Piga makofi.
Wapi? Yaani unatuangalia tu tunalibeba. Seriously.
Usawa kwa wote, usawa kwa wote, we are super women.
Nani? Atakuja basi kuonyesha something.
Sasa sisi tunataka usawa, tunataka vyuma na wewe vipi dada?
Basi sawa. Wageni waalikwa jamani, na uhakika tuna furaha, si ndio eh? Furaha tunayo. Na kama kawaida nikisimama hapa ninapenda kutambua uwepo wa kila mwanamke aliyoko nje ya ukumbi huu. Tunakupenda, tunakuheshimu. Kile ambacho kimekuleta nina uhakika kabisa unakwenda kukipata. Kuna mengi sana utayasikia, kuna wazungumzaji wengi sana.
By the way, kwenye event hii ama kwenye sherehe hii ya leo siku ya wanawake duniani, unafahamu pia wakina dada wanafanya mziki wa Bongo Flava na wameandaa kitu special ambacho pia kuna performance imefanyika kwenye stage moja matata sana. Yani stage ili watu wakina mama wameenjoy, wamefurahi na vitu kama hivyo. Unafahamu pia Keisha ni moja kati ya wanamuziki ambao walikuwepo kwenye muziki wa muda mrefu, amejumuika kwa pamoja kuhakikisha kabisa ana join na kuwaunga mkono wanamuziki ambao wakina dada ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava kwenye stage. Watu wameenjoy. Shilole ameshow love na moja kati ya kina dada ambao pia ameshow love kwenye ile nyimbo ni pamoja na Rosalie. Tunafahamu ni mwanadada ambaye pia anafanya muziki wa hip hop, mwanadada pekee ambaye anafanya muziki wa hip hop. Kuna baadhi ya wakina dada wanafanya muziki wa hip hop, lakini pia Rosalie amekuwa ni moja kati ya kina dada ambao anafanya muziki wa hip hop na ameshiriki kwa namna moja ama nyingine kwenye hii event, ambapo event hii moja kati ya moment ambapo imenifurahisha zaidi kwenye siku ya wanawake duniani ni jinsi ambavyo pia wakina mama na wakina wanamuziki tofauti tofauti ambapo wamekuja kujumuika pamoja. Imeonyesha ni jinsi gani wakina mama wana ushirikiano wa hali ya juu, na tumeona pia wanamuziki wameonyesha ushirikiano wa hali ya juu, wameonyesha ni jinsi gani ambavyo pia wanapendana, wanashirikiana, na hii nyimbo I think imeonyesha ni jinsi gani ambavyo kuna ushirikiano mzuri wa kutosha, na imani mwaka ujao 2021 itakuwa ni kitu fulani ambacho ni cha tofauti, yani watakuja na kitu ambacho ni kikubwa zaidi ya hiki ambacho pia tumekiona mwaka 2020. Hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo mziki wa Tanzania unaendelea ku grow up na mziki wa Tanzania unaendelea kuwa juu zaidi, na hii ni jinsi gani ambavyo wanawake wanaonyesha ushirikiano wa hali ya juu na vitu kama hivyo. Kitu ambacho kikubwa kimenifurahisha zaidi leo kwenye hii event kwa ajili ya kuhakikisha kabisa wanasherehekea siku kuu ama siku ya wanawake duniani hapa maeneo ya Millennium Tower. Bana, moja kati ya vituko ambavyo pia vimenifurahisha kwenye event hii, unafahamu pia Shilole ni moja kati ya kina dada ambayo huwa haishiwi kabisa vituko. Shilole bwana, jina lake lilipokuwa linatajwa lazima aonyeshe vituko, na nakumbuka wakati mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amemention jina lake, niona Shilole aliamka na kuanza kama kuhype fulani. Na kitu kingine ambacho pia kimenifurahisha leo kwenye event kwenye siku ya wanawake ni pale ambapo Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alipomtaja Jackie. Jackie tunafahamu pia alimove kutoka Dar es Salaam na akahamia Arusha. Sasa mwisho wa siku ameona mambo magumu sio kule Arusha, akarudi Bongo, na kitu ambacho pia kimenifurahisha zaidi na imemuinspire I think, na Jacqueline Wolper amerudi tena hapa Bongo kwa ajili ya kuhakikisha kabisa maisha yake yanaendelea na vitu kama hivyo. Unafahamu pia Gigy Money ni moja kati ya kina dada ambao na yeye huwa haishiwi vituko. Nakumbuka wakati anaingia kwenye ukumbi huu ni kwamba Gigi alivyoingia tu watu wakaanza kuhype kinoma noma. Na unafahamu pia kuna ule msimu ambao una trend sasa hivi, piga kelele kwa Gigi yake. Moja kati ya msimu ambao umetembea sana na umekutake over sana leo kwenye event hii ya siku ya wanawake duniani, ambapo kwa baadhi ya masaa wanasherehekea maeneo haya ya Millennium Tower. Huu ni mwanzo tu na sijui miaka ijayo itakuwaje. Kuna ule usawa wanaosema wanawake kwamba 50 kwa 50, kitu ambacho pia kwa maono yangu ambao pia mimi nimeona wanawake wakiongezewa tutawaona kwenye level zingine, au sio? Hiyo ni jinsi gani ambavyo ni kitu ambacho pia mimi nimekiangalia kwa namna moja ama nyingine, wanawake wanatakiwa wawezeshwe zaidi. Na kitu ambacho pia kimenifurahisha pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambacho alikizungumza kwamba wanawake waache ile kasumba ya kuzungumza kwamba mpaka ashikwe mkono na mtu fulani ndo kitu hicho akifanye. No. Yaani hiyo dhana waifute kabisa kwenye maisha yao. Yaani wanatakiwa wasubutu kama ambavyo baadhi ya wakina mama wameweza kusubutu. Tunaona kama mtu kama Shilole, yeye aliamua bana, mimi nafanya biashara ya vyakula, na mwisho wa siku tunamuona leo Shishi amesimama. Ni kitu ambacho pia wakina mama wanatakiwa wakifanye for next year, yani miaka mingine ijayo, kuhakikisha kabisa wakina mama wanaweza kusogea.
Naomba wanawake mniunge mkono, tubadilishe hii sheria. Na moja ya pendekezo nililopeleka, baba akitangulia mbele ya haki, mama automatic anakuwa msimamizi wa mirathi. Badala ya kumwacha mama ndio anaenda. Wiki ya kwanza baba amefariki, wameenda kuzika, ndugu wameitisha kikao tujadili habari ya mali. Eti tunataka tuwahi kurudi majumbani, matanga tuanue. Wanajua mama ana uchungu, hana guts, hana uwezo wa kuhimili kile kikao. Anawaambia jamani, endeleeni. Kwenye kuendelea pale wanaandika na muhtasari. Kikao kimekaa kimempitisha fulani ndio msimamizi wa nini? Wa mirathi. Ile inachukuliwa na kusajiliwa mahakamani. Ikishaenda kule mahakama inakuja kumtambua msimamizi, mali zote zinahama. Alafu wanaanza kufukuzwa kwenye nyumba. Wanaanza kukosa ada watoto. Mlo unaanza kubadilika. Machungu ya kuondoka kwa baba ni sawa na msumari wa moto kwenye kidonda. Na familia wengi wao tunawakuta huko mtaani wamekuwa machangudoa, wengine wamekuwa wezi. Lakini ukimuuliza sema mimi Makonda sikupenda kwa hivi. Baba yangu alikuwa na uwezo, tulikuwa tunasoma shule nzuri, lakini ndio hivyo. Sasa mimi nakaja najiuliza, mimi mwenyewe hapa nimefika kwa kusaidiwa na ndugu, rafiki, jamaa. Na wakumbuka mama nawafahamu wengine, wakina marehemu mzee Sita wamenishika mkono, wakina marehemu mzee Mengi wamenisaidia, watu kibao, mzee Mkapa yule mwenyewe kanisaidia. Lakini kuna watu mimi sijawahi kuona. Ninachokihangaikia leo hii ni cha mke wangu Maria na watoto wangu. Kuna watu sasa hivi kwa sababu ni mkuu wa mkoa anasema, ndio mtoto wa mdogo wangu anaendelea. Ulikuwa wapi wakati unasoma? Si unaelewa? Mimi siwafundishi roho mbaya, lakini nataka kila mmoja abebe mzigo wake mwenyewe. Hasa niondoke hapa, wanakuja watu, hii sasa hii mimi ndio msimamizi, we nitatoka kaburini ya kiamani. Sasa watu wengine wamekuwa matajiri kwa mali zisizokuwa haki zao. Kwa tunaamini ya kwamba atakapoifikisha bungeni, na mama yetu yuko hapa, nimesema kwa sababu ni mbunge na ni mama mwenye ushawishi mkubwa, atanisaidia na amepigania haki za watoto, amesomesha, amefanya vurugu zote, atakuwa pamoja na sisi tubadilishe sheria, haki ya mama mjane ipatikane kwa wakati. Na ukimsaidia mama huyu akapata haki yake kama mjane, automatic watoto wamepata. Ukimwacha anahangaika, maana yake wote watakosa. Na mwisho niondoke hapa. Mama, leo nimetangaza tarehe 8, heshima ya kina mama inazidi kushuka kila kunapokucha, anapokuwa hana kazi. Na wanaume tumechukua hiyo kama advantage ya kuwakandamiza. Utu wako unapotea kwa sababu unaonekana huna mshahara. Lakini kazi unayofanya nyumbani ingebadilishwa ikawa ni ajira, wewe una mchango mkubwa sana wa maendeleo ya familia. Na moja eneo kubwa linaloniuzi mimi, na mimi sitaki kuadhimisha siku ya wanawake kwa maneno, ni kitendo cha mwanamke kupigwa na mume wake. Kuna watu wanapigwa, wanang'olewa meno, wanaondolewa macho, unapigwa kiasi kwamba hata ukiondoka kwenye ile familia hakuna mwanaume tena anaweza akakuapproach kukuoa. Leo nimetangaza kiama, na hapa nitawaachia namba yangu ya simu. Mwanamke yeyote atakayepigwa na mume wake kwenye ndoa au mko kwenye uchumba anakutoa ngeo, wewe nijulishe, nitashughulika naye. Naomba mnielewe. Watu wanaweza kafikiri ni maneno ya tarehe 8.
Mbaya zaidi, mimi mshipa uoga niliuacha kijijini kwetu Koromije. Nimepewa kipande hiki kina watu wasiopungua milioni 6. Nataka mwaka huu uwe ndio historia ya kuzika tabia ya watu kupigwa pigwa kwenye ndoa zao. Na sheria ipo. Sijaja kuleta sheria mpya. Unachotakiwa tu ni mimi kunitaarifu kupitia namba yangu ya 0 6 8 2 0 0 9 0 0 9. Hivi alipokutafuta alikupiga? Kilichomshinda kutumia maneno ili muelewane ni nini? Kwani wewe ni jini? Wewe ni mtoto wa mtu ati na umeumbika. Lazima tuheshimiane kwa utu wetu. Dar es Salaam wewe. Nawashukuruni sana. Mama yangu nakushukuru. Najua utanipa kibali niende kule, kule wamejaa, nikaseme nao alafu nikimbie kwenye mpira. Lakini naheshimu uwepo wako na wewe ni mama yangu, wala hata hilo halipingiki. Lakini nimefurahi kuona wasemaji wengine na kaka yangu Shigongo. Mama wa nyama choma namuona. Kwa mimi naomba jasiriamali haya. Mimi naomba kutambua uwepo wa kila mtu hapa. Nimeona Jackie kipindi fulani amehamia Arusha, anasema huku watu wenye hela wanakaa Arusha. Nikasema Mungu wangu. Uchumi wa nchi hii 80% huko Dar es Salaam, unaenda Arusha. Nikasema kimoyo moyo Jackie atarudi tu. Uopo huyu hapa amerudi. Uchumi wa nchi 80% uko wapi? Na mtu akitaka kwenda Ulaya anakuja wapi? Sasa wewe unaondokaje bana hapa? Mimi mwenyewe hapa kutoka namuomba Mungu kila siku nisiondoke, nipo. Kwa watu wakipiga maombi yao, wakapiga nazi, wakachinja sio nini wale, wakachimbia kule. Napiga magoti mbele Yesu, hawa hawakujui mimi nipo. Mji sio wa kutoka toka haraka. Ukitoka unaenda kupumzika kwenye visiwa kule Zanzibar, wapi mbuga za wanyama, alafu narudi hapa kunatengeneza hela. Kwa Jackie karibu tena Dar es Salaam. Lakini tuwapigie makofi Shilole, nimeona kampeni yake ya chakula inaenda vizuri. Hongereni pia kwa kumpa support kubwa. Hajaishia kwenye kuimba tu, anaimba na msosi unapatikana. Kwa hiyo naendelea kuwasihi sana. Mama, nataka kusahau. Tabia ya kuacha watoto wanalelewa na majirani na mahouse girl, acheni. Hali sio nzuri. Kwa hiyo upande wa pili, huu usawa mnaopigania ni mzuri, lakini mjue Mungu aliwapa kipaji maalum cha kushughulika na watoto. Sasa hivi idadi ya watoto wanaolawitiwa inazidi kuongezeka. Juzi nimeona kwenye mtandao mkoa mmoja wa Mwanza, mwalimu polisi sio anaelezea, nikajisikia vibaya kwa watoto wanaenda shule wanalawitiwa, tena wa kiume, wanaenda kucheza mpira wanalawitiwa. Wengine wanasema walikuwa wanaangalia kwenye TV baba na mama, na yeye akaona. Jamani, tunapoteza hili taifa kama tutaendelea kuona haya kuyasimamia ya mambo. Kwa imani zetu zote mbili, Waislamu na Wakristo, tuweke miguu sawa kwenye malezi ya watoto. Serikali imepambana, tumefanikiwa kuondoa madawa ya kulevya. Shiriki basi wewe kufuatilia hata maendeleo ya mtoto wako anayesomeshwa bure na serikali awamu ya 5. Hata hilo tu hutaki kujihusisha. Kila siku kutwa huko kwenye kikundi, sawa, lakini mwanao huyu ni wa kwako, pesa unayoitafuta kwa ajili ya amani na utulivu wa familia yako. Usihangaikie pesa zaidi ukapoteza watoto ulimbeba miezi 9 tumboni. Mungu wangu nawabariki sana, nawatakia kila la heri, na huu ndio mji wa burudani. Endeleeni kula bata mwanzo mwisho. Asanteni sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama.